Hello, habari, karibu tena katika chaneli hii ya Dban Treatment. Leo nimependa nikufahamishe maajabu ya mti unaojulikana kama mti wa ukwaju. Mti huu ni mti wa maajabu, ni mti wenye kutibu magonjwa zaidi ya 10 mwilini. Tiba yake ni tiba inayopatikana kuanzia kwenye majani yake, matunda yake ambayo yanafahamika kwa jina la ukwaju pamoja na mizizi yake. Hivyo basi kupitia video hii utaweza kufahamu maradhi ambayo nitakayoyataja, maradhi mbalimbali pamoja na tiba inayopatikana katika mti huu. Na tuanze moja kwa moja na majani yake. Majani ya mti wa ukwaju ni majani ya ajabu sana yenye uwezo wa kutibu magonjwa zaidi ya magonjwa matano. Gonjwa la kwanza ambao majani ya mti wa ukwaju yanaweza kutibu ni ugonjwa mtu mwenye matatizo ya kuhara damu, yani kuharisha damu. Gonjwa la pili, mtu mwenye matatizo ya vidonda vya tumbo, pia majani ya mti wa ukwaju yanasaidia. Pia husaidia kusafisha kibofu cha mkojo. Lakini pia kwa wale wanaosumbuliwa na maumivu ya viungo, majani ya mti wa ukwaju yanaweza kuondosha maumivu ya viungo. Sasa jinsi ya kufanya, yani jinsi ya kuandaa dawa. Chuma majani ya mti wa ukwaju kiasi, kisha chemsha mpaka majani hayo chemsha mpaka majani hayo yachemke. Baada ya kufanya hivyo, kunywa glasi moja kila siku kutwa mara tatu ndani ya wiki nzima. Unakunywa asubuhi glasi moja, mchana glasi moja, usiku glasi moja ndani ya wiki nzima. Kwa kufanya hivyo unaweza kuondokana na matatizo haya kama una tatizo la kuharisha damu itakata, tatizo la vidonda vya tumbo, pia usafisha kibofu cha mkojo kama mkojo mchafu, lakini pia maumivu ya viungo. Kama unasumbuliwa na maumivu ya viungo mara kwa mara, basi chemsha majani ya mti wa ukwaju, kunywa kila siku glasi moja mchana, glasi moja mchana, asubuhi pamoja na usiku. Lakini pia majani makavu ya mti wa ukwaju, majani makavu yana uwezo wa kutibu fungus pamoja na wale watu wenye matatizo ya pumu. Tuanze na gonjwa la fungus, jinsi ya kujitibu kwa kutumia majani ya mti wa ukwaju. Mtu kama unasumbuliwa na fungus, hasa fungus ya kwenye ngozi, jitibu kwa kuchukua majani ya mti wa ukwaju, chota ya chume kiasi, kisha kausha, yani yakaushe aidha kwenye jua, yanatakiwa yakauke, yawe makavu. Baada ya kufanya hivyo, twanga majani hayo yaliyokauka, yatwange vizuri mpaka upate unga. Baada ya kufanya hivyo, ukishapata unga wake, chota unga vijiko 3 mpaka 4. Ukishachota unga vijiko 3 mpaka 4, changanya na mafuta ya nazi. Mafuta ya nazi, changanya na mafuta ya nazi, kisha paka kwenye ngozi kuondoa miwasho au fangasi. Hii ni kwa wale wanaosumbuliwa na fangasi ya ngozi. Hii unachukua hayo majani, unga wa majani ya ukwaju ambayo yaliyokauka, unachanganya na mafuta ya nazi, unapaka kwenye ngozi. Chota kijiko kimoja cha mafuta ya nazi kwenye vijiko 3 vya unga ambao unga wa majani ya ukwaju yaliyokauka baada ya kutwanga. Lakini kwa wale wenye matatizo ya pumu, kwa jinsi ya kujitibu kwa kutumia kwa wale wenye matatizo ya pumu kwa kutumia majani haya ya mti wa ukwaju, pia hivyo hivyo chuma majani kiasi, hakikisha uyakaushe kwenye jua, sawa, yakauke, uyaanike mpaka yawe yamekauka. Baada ya kufanya hivyo, twanga. Ukishayatwanga sasa, huku kwenye pumu tunachanganya na asali mbichi. Hapo usije ukachanganya vitu. Kwenye fungus, jinsi ya kujitibu fungus kwa kutumia majani makavu, yani unga wa majani ya mti wa ukwaju baada ya kukauka. Kwenye fungus unachanganya na mafuta ya nazi, ila kwenye matatizo ya pumu unachanganya na asali mbichi. Kwa hiyo twanga vizuri majani yako, chota vijiko 3 mpaka 4. Baada ya kufanya hivyo, chota kijiko kimoja cha asali mbichi, changanya vizuri mchanganyiko na huo unga wa majani ya mti wa ukwaju, changanya vizuri. Baada ya kufanya hivyo, Utalamba mchanganyiko huo kutwa mara tatu. Asubuhi utalamba kidogo, mchana utalamba kidogo, pamoja na usiku. Utafanya hivyo pia ndani ya wiki moja, basi utaondokana kama pumu umeshikwa na pumu, basi tatizo la pumu litaondoka moja kwa moja. Hayo ndio maajabu ya majani ya mti wa ukwaju. Haya, twende kwenye mizizi yake. Mizizi ya mti wa ukwaju pia ni moja ya dawa ambayo inayosaidia kuondoa matatizo ya UTI, wale wanaosumbuliwa na UTI sugu, tumbo kujaa gesi, choo kigumu, lakini pia kwa wanawake wanaopata maumivu makali wakati wa hedhi. Pale wanapopatwa na hedhi wanapata, kuna ambao wanapatwa na maumivu makali ya nyonga pamoja na viungo vingine. Kwa hiyo jinsi ya kufanya mzizi wa mti wa ukwaju unaweza kutumia kwa kutwanga ukapata unga wake, yani ukawacha ukauke, kisha unausaga upate unga, au unachukua mizizi unachemsha. Hizi ni njia mbili ambazo unaweza kutumia mzizi ili kuweza kujitibu magonjwa haya niliyoyataja hapa. Maumivu ya hedhi, kuondoka maumivu ya hedhi, lakini pia kuondokana na UTI sugu, kuondoa pia wale wenye matatizo ya tumbo kujaa gesi na kulainisha choo. Ina maana kama unapata au unakosa choo au unapata choo kigumu, unaweza kuchukua mizizi ya mti wa ukwaju ukachemsha. Unachemsha au ukaichukua mizizi ukaianika ukaisaga ukapata unga wake. Ukishapata unga unachanganya na maji. Unaona, hivyo ndio jinsi ya kutumia. Pia unatumia kutwa mara tatu, asubuhi unakunywa kikombe kimoja, mchana unakunywa kikombe kimoja pamoja na usiku. Hiyo ni mzizi. Magonjwa niliyoyataja ni hayo, ni UTI, tumbo kujaa gesi, kukosa choo, na kupunguza maumivu wakati wa hedhi. Umeona, lakini pia husaidia kusafisha mirija ya uzazi. Juisi ya matunda. Tunaangalia juisi ya tunda la ukwaju. Juisi la tunda ya ukwaju. Mara sasa hapa tumeingia kwenye matunda yake, matunda ya mti unaojulikana mti wa ukwaju, ambao ni ukwaju wenyewe sasa. Maajabu ya haya matunda ukwaju, wanasayansi wamegundua ndani kuna kiinilishe ambayo kinajulikana kama antioxidant. Hii antioxidant inasaidia kupambana na seli za saratani. Hivyo basi mtu anayekunywa juisi ya ukwaju anajiondoa au anajiondoa kwenye, anajiepusha au anajiondoa kwenye hatari ya kupata magonjwa ya kansa. Na hii ni kutokana na uwepo wa kiinilishe kinachojulikana kama antioxidant. Antioxidant hii husaidia kupambana na seli za saratani. Lakini pia juisi ya ukwaju hupunguza mafuta mabaya mwilini ambayo tunaita cholesterol. Cholesterol ni mafuta mabaya ambayo yanaenda kujikusanya kwenye mishipa ya damu, mwisho wa siku kupelekea damu kupita kwa shida kwenye mishipa hiyo ya damu kwenda sehemu mbalimbali za mwili, ambapo hali hiyo tunaita ni shinikizo la damu, yani ni pressure. Kwa hiyo juisi ya ukwaju husaidia kuondoa, kuyeyusha aina hii ya mafuta kwenye mishipa ili mtu kuondokana na tatizo la pressure. Lakini pia husaidia kuyeyusha chakula tumboni na kutibu matatizo ya nyongo. Hiyo ni juisi ya ukwaju au tunda lenyewe la ukwaju. Hivyo basi, hivyo ndivyo jinsi unaweza kujitibu matatizo haya niliyoyataja hapa juu kwa kutumia mti huu wa ukwaju. Matatizo kama kuharisha damu, vidonda vya tumbo, kusafisha kibofu, pamoja maumivu ya hedhi, wale wanaosumbuliwa na maumivu ya hedhi, choo kigumu na pamoja na tatizo la pumu. Hivi ndio unavyoweza kujitibu kwa kutumia mti wa ukwaju. Kwa hiyo nimependa leo nikufahamishe, kama ulikuwa ufahamu labda umesumbuliwa sana na haya matatizo, kama ulikuwa ufahamu au unatafuta tiba ya matatizo haya, basi unaweza kutumia mti huu wa ukwaju. Kama nilivyoelezea, nimeanza na majani pamoja na magonjwa yake, mizizi na magonjwa yanayotibu, pamoja na ukwaju wenyewe ambao unaweza kutumia kwa Unaweza kutumia kama juisi, yani kwa kutengenezea juisi. Unaweza kujitibu kwa kutengenezea juisi. Hivyo ndivyo unaweza kujitibu. Hivyo basi nipende kukushukuru kwa kunisikiliza mwanzo mpaka mwisho, lakini pia usisahau kusubscribe kama ndo mara yako ya kwanza, ili uweze kupata una uwezo kufahamu tiba nyingine nyingi zinazoweza kutibu magonjwa mbalimbali tutakazozielezea kupitia video nyingi zinazokuja hapo baadaye. Asanteni sana, karibu.